Upambanaji wa mtumishi wa Mungu Mbarikiwa kumsaidia mtu kumtoa katika dhiki, yaani kuwaza kumnufaisha mtu mwingine, ndiko kunakompelekea madhara mengi kuyapata, kwa sababu ikiwa utaweza kumsaidia mtu tu akasaidika, akatoka kwenye maisha ambayo mwingine alikuwa anataka muoneage, labda awe anaenda kuomba chumvi kwake, awe anaenda kuomba chochote kwake, unakuta huyo mtu akisaidika, basi yanainuka maneno ya kwamba anajidai, anajiona, unaona sasa, anajifanya, anajiona ni yeye tu, kumbe hapana. Namshukuru Mungu sana aliyemwacha mtumishi wake Mbarikiwa kwa ajili ya kusaidia watu wa Mungu. Unajua kumnufaisha mtu wa Mungu ambaye alikuwa amechoka, hawezi, ana madeni kila kona, hafai katika jamii, anadharaulika, alafu huyo ukamfanya shujaa, akawe na uwezo wa kujitegemea, kula. Unaweza kusema anzishe kikundi cha ujasiriamali. Sio cha ujasiriamali, vikundi vya ujasiriamali vipo vingi tu, lakini kuna nguvu gani nyingine inayoweza kumsaidia mtu? Tunaamini wote katika dunia hii hakuna nguvu ya mwisho iliyo na maamuzi makubwa kama nguvu ya Mungu. Kwa hiyo tunaamini ile kanuni, kufundishwa, kusimamiwa, kufanya kazi kama alivyoweza kusimamiwa mtumishi wa Mungu huyu Timothy. Angalia mahindi yalivyostawi hivi, yaani mahindi yamestawi kiwango hiki. Amelima kijana ambaye alikuwa hawezi kabisa, ndio alikuwepo na ana mji, ana mke, ana familia, na watoto, anapambana, lakini upambanaji wake ulikuwa sio wa staili hii, naye anashangaa kabisa kwamba hey, kumbe unaweza ukafanya mambo kama haya. Kwa hiyo sisi kila kitu tunaweza tukamshukuru Mungu sana. Ni afadhali zijae video za shukrani mtandaoni kuliko zijae picha za uchi za ngono kwa ajili ya kuharibu kizazi chetu kijacho.
Mungu umewaweka watawala duniani ili wafuate matakwa yako, lakini kulingana na mfalme wa dunia hii, Shetani amezidi kuwakalia, wanashindwa kuangalia. Warumi 13 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, ambao unasema kwamba wafalme na wakuu ni wasaidizi wa yale mema tu, na wala sio kutushawishi kutuingiza kwenye matendo mabaya kwa sababu ya maamuzi yao. Kwako hatutaacha kamwe. Kilichotugharimu sisi Bwana ni maisha yetu na yao. Na ni kweli hatuwezi kuishi tofauti na maisha haya tunavyoishi kamwe. Huwezi kukaa kimya unapoona mwenzio anaonewa. Huo ni unyama tosha. Sisi tutakwenda na maagizo yako, maana haya ni maagizo yako. Ulitamani tupige kelele watu wanapotenda mambo mabaya. Ulitamani tuseme sana. Wengi waliopaza sauti waliuawa.
Ikiwa dunia iliharibika kwa mtu mmoja, basi twajua kwa mtu mmoja yaweza kutengenezwa.
Ni kweli.
Imeandikwa Mwangosi, iliharibiwa na mtu mmoja,
Naam.
Ndiyo.
basi yaweza kutengenezwa kwa mtu mmoja.
Kwa mtu mmoja. Ndiyo.
Eti wewe kijana unaweza kumtengeneza hata mmoja tu?
Kitu chochote cha kishindo mpaka muovu akajua Mungu uko.
Inawezekana kwa sababu mimi nimetengenezwa. Ikiwa mimi nimetengenezwa, maanake nimetengenezwa ili nikatengenezwe.
Amen.
Haya ni mazingira tu,
Ziko mashine zinazozalisha vitu vya matumizi moja kwa moja na ziko mashine zinazozalisha mashine.
na wanadamu ni wale wale.
Kwa hiyo mimi naamini mimi ni mashine itakayozalisha mashine.
Jitathmini.
Na binti wa Yesu hapa hatuna mashaka.
Naam.
Kwa kweli mama.